Kutumia nini
Nembo.
Na nini ile nani logo za wadhamini, sio? Je, kutumia ile logo ya wadhamini, ile nembo za wadhamini na kutumia jezi kuna utofauti gani?
Hakuna tofauti.
Kuna utofauti gani? Na kuuliza kuna utofauti gani?
Hakuna, kwa sababu
Au kwamba mimi nasema sili nyama ila mchuzi wake wa nyama nakula. Utakuwa umenielewa?
Nakuelewa ndio.
Eh?
Nakuelewa.
Inatakiwa nikachunguzwa nikapimwa akili.
Kwa unamaanisha kwamba kuna matabaka ndani yao.
Matabaka yapo. Matabaka yapo, lakini kitu ambacho mimi niseme tu, hizi tabia za kuwachafua watu wakubwa ni kosa.
Yapo. Ndio.
Walifanya press yao, mimi naweza nikasema nzuri tu, walikuwa na malengo labda mazuri tu, ila shida walioenda, mimi leo hata uwezo kununua bagia mbili za 500 unashindwa, unaenda kuamrisha kingogo anayetoa ajira, serikali inamlinda kwa hali na mali, unamwambia masaa 72 atoke aende wapi?
Haya, wanataka waachie
Nakuuliza,
ayachie timu,
klabu yao.
ngoja nikuulize, yule aliyetoa ile kauli ambaye hata kununua bagia tu kwa siku anashindwa, umenielewa?
Poa, sasa.
Anaijua katiba ya Simba?
300.
Twende taratibu. Anaijua katiba ya Simba?
inawezekana akaijua.
Haijui, haijui.
Unaweza kuwakumbusha katiba yao unavyosema.
Taratibu,
Mdogo mdogo ndio mwendo.
umenielewa? Kuna vitu unavyokuwa unafanya kabla hujafanya, inatakiwa ukutane na watu, pewe ushauri, hili ni sawa au si sawa.
Lakini Uchebe,
Kila walichokifanya ni uchawa tena usiofaa.
machawa ni wote au baadhi ya kundi?
Wote ondoa ile kundi labda kila pale, wote ni machawa tu,
Kuna makundi mawili pale yalijitokeza jana.
wote machawa,
Kuna makundi ya Mo, kuna makundi ya Mangungu.
wote machawa.
Kivipi sasa?
Wale wajana baada ya taarifa ya klabu, wale si walisema wanaungana kwenye Albadili.
Ndio.
Majibu ya Albadili yako wapi? Au ndo haya?
Kwa hiyo marudi wenyewe.
Ngoja tunauliza, majibu ya Albadili yako wapi? Au ndo haya yanayotokea sasa hivi? Ni majibu ya Albadili, watuambie, wasitake kutuchanganya tena. Mimi niombe tu, naiomba BMT, Baraza la Michezo Tanzania, sio ndio linahusika na usajili wa vyama na taasisi. Kwa nini wasifuta tu hiki kitimu? Kuna shida gani?
Chama influencer au kitimu cha Simba.
Kwa nini wasifuta hiki kitimu kinaleta migogoro kwenye nchi yetu? Kwa nini wasifute? Kwa sababu kuna timu ziko championship inaweza ikaja ikakava nafasi. Hawa jamaa akimaliza migogoro wanakuwa na nidhamu, watarudi
Timu gani tena?
Timu ya Simba ifutwe kwa ajili ya migogoro.
ifutwe. Mimi nataka nikukumbushe 2012 nani aling'oa viti Benjamin Mkapa?
Simba.
Wamekuja wamecheza ni fasheni hawa klabu bingwa. Nani shirikisho? Nani aling'oa viti Benjamin Mkapa?
Simba.
Juzi tumeshuhudia mchezo wa klabu bingwa, kiongozi mmoja anataka kupigwa pale. Ni nani?
Na nani wa kiongozi mmoja?
Kiongozi wa Simba,
Kiongozi wa Simba. Nani alitaka kupiga yule kiongozi?
Simba.
mashabiki wa Simba.
Umenielewa? Yanga mmeshaiona hizo hali.
Pengine kwa sababu hamjaanza hamjapitia haya leo ambayo
Sikiliza, sio kama tujapitia. Sisi ni watu wa michezo, tunajua mchezo wa mpira ni kitu gani. Mpira umebeba hisia.
Okay.
Mchezo wote ni mchezo, ni kitu cha hisia. Tunaheshimu mamlaka iliyowekwa. Umenielewa? Kuna utaratibu. Kama kuna kosa lazima tufuate utaratibu. Sasa hawa jamaa, mtoto mleavyo ndivyo akoavyo. Hawa jamaa wanaanza leo, tunaita kwenye vita, tunaitaga civil war, vita ya wao.
Wow.
Wakimaliza vita ya wao kwa wao, wanaanza kufanyaje? Tuambizane hapa. Wakimaliza wao kwa wao, wakishambuliana wao kwa wao, nini kinafuata? Huoni ni athari kwa taifa? Huoni kuna watoto leo wanaona kumbe kugombana ni jambo la kawaida,
Kwa wataambukiza.
wataambukiza. Kesho mtu atakuja pale, watampanda, kuanza kumtukana rais wa TFF, kuanza kutukana mamlaka, hata kiongozi wa nchi, kwa sababu tumelea ugonjwa wenyewe. Tusipo Tusipokemea haya for this time, tunaenda kuleta mbegu mbaya kwenye mpira wetu.
Lakini
Sasa ni vyema, mimi nakwambia bwana, mimi naiomba Wizara ya Michezo na Baraza la Michezo Tanzania BMT, futeni hiki kitimu kisiwepo, futa, kikajipange upya, kiende hata kwa ligi daraja ya pili.
Nafikiri timu gani itakuja kukaa?
Kikipata nidhamu kitakuja kuungana na si wakubwa wao. Leo timu zinatoka, umeona hiyo migogoro Mtibwa sasa hivi, unaiona KMC, unaiona Mbeya City, unadhani Mbeya City hawana shida? KMC hawana shida eh? Hawana.
Wanazo.
Kwai hawajitokezi kuleta vitu vya namna hiyo? Ni vitu vinavyofuata utaratibu. Tumeonewa kwenye ngo gani? Nini kifanyike? Utaratibu unasemaje? Umenielewa? Lakini sio unakurupuka, ule ni uzembe na kukosa kazi. Yaani unatafuta ufanye huku useme huku useme mabaya, kesho huyo akugeuke kwambia oya, kuna milioni 2 hapo, njoo na nyinyi huku tena anakuja. Sasa hebu imagine wale jamaa sio wapo kwa ajili ya kusema wanatetea nembo ya Simba. Never, nakataa. Kwa sababu gani nasema? Katika kila kikundi chote walichoitana jana, niambie nani unayemuona pale analipa ada ya wanachama?
Wanaona ndio wale wote walipe ada ya wanachama.
Nani pale ana uchungu na Simba kwamba analipa ada ya wanachama? Dr. Mo analipa ada ya wanachama? Bibi Stein analipa ada ya wanachama? Mchungaji wa Simba analipa ada ya wanachama? Nenda kaambie hivi, tunaomba kadi zako za wanachama.
Uchebe, tumalize na ile hapa. Unawapa wito gani mashabiki wa Yanga Africans kuelekea mchezo wa kesho?
Tujipe moyo, ushindi ni lazima. Kila mmoja alipo kwa sala, kwa dua na hata vile ambavyo anaweza kuisaidia timu yake kupata ushindi. Tuungane. Kesho ndio siku ya maamuzi. Yanga ndio ugomvi wetu sisi, ni ndani ya dakika 90 timu ipate matokeo. Sisi hatuhitaji kulumbana na Engineer Hersi, hatutaki kulumbana na mchezaji fulani kafanya fulani. Twende wewe kwa sala yako na dua yako, kaiombee timu yako kuhakikisha inapata ushindi. Hayo ndo ugomvi wetu mkubwa sisi wana Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu alipo akafanye linalowezekana kuhakikisha Yanga anafika robo finali. Wewe leo tembea zungukapo unapoenda popote, sema Yanga robo finali, Yanga robo Yanga robo.
Finali. Shukrani sana.
Kwao kama kwetu na kwetu kama kwetu. Umenielewa? Wasitutishe. Umenielewa? Ile ni ngozi nyeupe tu, ila uwezo wa kushindana nao tu.